Wa chama cha Democracy for Citizens Party DCP Cleophas Malala amepuuza madai ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anashirikiana kwa siri na Rais William Ruto. Akizungumza mjini Malava alipokuwa akimpigia debe mgombea wa chama hicho Edgar Busiega katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, Malala amesisitiza kuwa naibu rais wa zamani hatashirikiana wala kuungana tena na kile alichokiita serikali iliyoshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Wakati huo huo, Busiega amepuuzilia mbali tetesi kwamba amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha ubunge wa Malava.
Ili anatarajia kwamba mimi Edgar Busiega Mwanga nitamwachia kiti cha ubunge wa Malava. Nasema asahau na ashindwe katika jina la Yesu. Raia, watu wa Malava, mnakubali niache kiti cha Malava niende mpaka kwa debe? Nyinyi mmesema na mimi nitafuata. Sasa nukukalukha kumakhuwa ke Malava kano. Nokhamutufiria Bulupi West Kabras.
Mumeona kuna watu wameanza kuja kuleta kisirani hapo, wale wakina Kioni ambao wanatumwa kukuja kuleta fujo katika United Opposition. Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na huwezi sema one term, wewe ni mole. So kabla mtu yoyote akuja aseme oh, yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Sasa wewe Kioni, enda kwanza useme one term ndio tujue wewe sio mtu wa Ruto. Lakini yeye anakuja wanaongea kizungu mingi hapo, economy sijui nini. Sisi tunasema agenda yetu nambari 1 ni Ruto ni one term. Sasa Kioni aache kuleta confusion, aache kuleta confusion. Anaanza kusema ati Rigathi ni mtu ya William Ruto. Riggy G anaweza kaa na William Ruto kweli? Haezi. Sisi hatuwezi kaa na William Ruto. Ameua watoto wetu, ameharibu uchumi wetu. William Ruto must go one term. So Kioni, be warned. Don't bring confusion in the united opposition.